Ngoja nikwambie kitu, alafu tuimbe vizuri. Ngoja nikwambie. Keti. Wewe ambaye umefanya kazi mahali fulani, wewe ambaye umeajiriwa, wewe ambaye umesoma kutoka la kwanza mpaka form 4, haijawa rahisi ulikofika. Alafu mtu kadudu kanakuja kukutengua. Kidudu. Kidudu. Mimi sikiliza, kwani nasema kidudu? Nadharau kwa sababu shetani ndiye aliyemtuma. Namdharau. Kidudu kinakuja kukutoa kwenye line, kwenye track, umesota namna hiyo. Haijawa rahisi kutoa jasho, ni mkono wa Bwana umekubeba. Baba na mama, baba na mama, baba na mama, nataka niwape mfano halisi. Wadogo zangu, ndugu waje hapa. Hapa. Nataka niwape, sio rahisi kufika hapa tulipofika. Alafu kijidudu kinakuja kupekecha ule muhimili. Sikiliza, tutakupiga dawa ya mbu. Tutakupiga dawa ya mbu. Shikaneni mikono, angalia. Haijawa rahisi. Usione kwamba ni rahisi mlikofika hapa. Alafu leo hii ka upepo kanakuja unakakubalia. Umetoka mbali mpaka umekomaa macho. Umetoka mbali mpaka umeongea kila kitu leba wewe mama wewe. Umeongea lugha ya Kiingereza na Kifaransa, ingine huijui. Lakini ulikuwa unapambana kwa ajili ya watoto. Haijawa rahisi mahali umefika. Alafu mtu anakutoa, sio tu kifamilia, hata kifedha. Hata kama unamiliki milioni 1, si haijawa rahisi. Nataka nikwambie wewe, mtu asichukulie maisha yako ni simple. Wewe maisha yako sio simple. Wacha kufanya namna hiyo. Riko pasha rabo. Wewe mtu asichukulie mahali ulipo ni simple. Hapo haijawa rahisi ulikofika. Kuna mahali ulikuwa unaenda, sukari inapanda, inaenda chini. Pressure inapanda, inaenda chini. Sikia nikwambie, tambua gharama, tambua gharama, tambua gharama, tambua gharama. Kuna mahali ulikuwa unalala na maji, hauli. Alafu mtu anakuja kukuchezea, mtu anakuja kukusukuma. Na wewe umeona mbele. Watu, mimi ni Mwisraeli kweli kweli, na wewe? Sio rahisi huyu baba kufika hapa. Sasa hivi ana wajukuu. Wakitaka kumbeba huyu baba, wao wasichana wake, au wasichana tu, au wasichana watoto wangu tu. Wawili tu wanambeba baba. Wanamwambia baba pumzika usitembee tena. Alafu mtu anachukulia simple. Simple, simple. Mtoto uliyemlea kwa gharama. Mtu anachukulia simple. Sio simple. Mtoto amekaa miezi 9 tumboni. Usichukulie simple. Usichukulie kawaida. Ndio maana vitu vyetu vinaharibika, maana tunachukulia simple sana. Ni gharama. Kuna mahali umepita kwa rushwa. Kuna mahali ulitenda na dhambi wewe hapo. Halafu mtu anaona ni kawaida tu. Kuna mahali uliiba. Mimi hapa babangu aliwahi kuiba stendi nikiwa nakufa. Akachomoa watu hela. Ili niishi, nije niwe mchungaji leo. Haikuwa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Bwana umekubeba. Haleluya. Sasa nataka ugeuke.
Iambie hiyo shida ulionayo. Haikuwa rahisi mimi kufika hapa. Iambie. Haikuwa rahisi mimi kufika hapa. Wewe unakuja kuniingilia, haikuwa rahisi. Waambie wewe ugonjwa. Ambia hicho kitu ambacho kinakukera, haikuwa rahisi kufika hapa. Eti ndio unakuja kunisimamia. Haikuwa rahisi. Kule nilikopita ni pabaya zaidi. Ambia kitu ambacho kinakukera. Haikuwa rahisi. Mtu aliyekusimamia mbele yako anaharibu maisha yako. Mwambie haikuwa rahisi. Mpaka unakuja kuniona, haikuwa rahisi. Mwambie haikuwa rahisi elimu nilioifanyia kazi namna hii. Mazoezi ya kijeshi niliyoenda, haikuwa rahisi kufika hapa. Wengine wamekufa. Halo, halo, halo. Haikuwa rahisi kuja kunyanyaswa hapa. Sio rahisi. Ambia ugonjwa namna hiyo. Ambia shida iliyokusimamia. Haikuwa rahisi kuja kuonekana mimi nakabidhiwa ofisi. Wewe, wewe, wewe. Haikuwa rahisi mimi kuaminiwa na watu. Haikuwa rahisi kuaminiwa. Haikuwa rahisi mimi kuitwa mama fulani. Haikuwa rahisi mimi kuitwa baba fulani. Hata kama sina hela, sio rahisi mpaka nifike hapa. Ah, hamjanielewa. Haikuwa rahisi benki niamini mimi nipe milioni 100. Haikuwa rahisi. Sio kazi rahisi. Ambia hiyo shida. Ambia ugonjwa ambao uko ndani ya nyumba. Haikuwa rahisi mimi kujenga hii nyumba. Sio wewe unanitoa ndani ya nyumba yangu. Haikuwa rahisi mimi kusoma. Haikuwa rahisi mpaka unakuja kuniona wewe msichana. Mwambie shetani mpaka unakuja wewe mchumba unakuja kuniona mimi. Haikuwa rahisi. Haikuwa rahisi. Ewe baba ambaye unaenda kuoa, ambaye umeoa, haikuwa rahisi uitwe baba wewe. Kuna mahali umepita pagumu na lazima ujue bei. Usipoelewa bei, usipoelewa bei yako, hakuna mtu atakwambia bei. Inua mikono yako juu. Usipoelewa bei yako, bei yako ni katili. Wacha nikwambie, hata mimi mchungaji sijui bei yako. Yesu ndiye anajua bei yako. Yesu ndiye anajua bei yako. Haikuwa rahisi mahali umepita. Kuna mahali umevuliwa nguo. Kuna mahali umevuliwa nguo. Haikuwa rahisi kuja kushona kitenge leo. Haikuwa rahisi leo watu wanakuamini. Mwambie Mungu, unajua kanisa, naingiza kitu kinarudi, naingiza kinarudi, naingiza kitu kinarudi. Ambia kitu kilichoko kwenye mwili wako, haikuwa rahisi mimi kufikia hapa mpaka unakuja kunionea. Kuna kitu nakiingiza ndani cha nguvu. Haikuwa rahisi mimi kuja kuitwa mheshimiwa. Haikuwa rahisi watoto wangu kuheshimiwa. Haikuwa rahisi mimi kuendesha gari. Mtu asichukulie simple. Mtu asichukulie simple. Haikuwa rahisi kupata watoto. Kama watoto wananunuliwa, nenda sokoni kanunue. Haikuwa rahisi. Haikuwa rahisi, mtu asichukulie simple. Ya rabo shantarabosh. Kuna kitu naingiza ndani yako. Haikuwa rahisi kumpata huyo mume, huyo mume anayesumbuliwa, huyo mke anayesumbuliwa. Haikuwa rahisi wewe kumpata. Mwambie shetani, wewe usione kwamba eti wewe umelipa gharama. Yesu ndiye alilipa gharama, sio wewe. Haikuwa rahisi. Kwenye damu yako kuna kitu kinatembea kibaya. Kwenye mwili wako kuna kitu kinatembea vibaya. Haikuwa rahisi. Chokorobosaya. Kuna mtu anakutesa na hela yako. Haikuwa rahisi mahali ulipata ile pesa. Kuna mtu anakutesa usipate kazi, anakurudisha na vyeti vyako, anatesa watoto wako. Kuna mtu anatesa mtoto wako, anakutesea mtoto. Ongea leo katika ulimwengu wa roho, mwambie haikuwa rahisi. Haikuwa rahisi nimpate huyu mtoto. Mbona unanifanyia hivi? Lucifer. Sikia naongea kama utasikia. Lucifer, haikuwa rahisi wewe kununua kiwanja alafu unanyang'anywa. Haikuwa rahisi. Lucifer, haikuwa rahisi kuja kumuona mtoto alafu ndio unamnyanyasa. Kuja kuniona niko hivi haikuwa rahisi. Usichukulie simple. Kuna gharama Yesu alilipa. Na usipoelewa hiyo gharama hautapona. Kuna gharama Yesu alilipa. Nitaimba wimbo mmoja, wanaopokea wapokee. Nimenunuliwa kwa damu ya Yesu, nimekombolewa kwa damu ya Yesu. Wanaopokea wapokee. Jua bei yako. Wewe ni mwenyewe unajua Yesu alikupitisha wapi na wapi.
Ambia ugonjwa nimenunuliwa. Ambia madeni nimenunuliwa, nimelipiwa deni.
Oh, kwa damu ya mwana
Mwenye kujua gharama ni Yesu.
kombolewa, nimekombolewa
Watu wanalia, kuna watu wanalia, kuna baadhi ya watu wanalia.
kwa damu ya Yesu, ndio kwa damu ya Bwana. Oh, nimekombolewa, nimekombolewa, nimekombolewa damu ya Yesu.
Come on. Come on. Kila mahali. Kila mahali. Nimegharamikiwa. Amekugharamikia Yesu.
Mwambie shida zako umenunuliwa.
Haleluya. Hao watu watateremka hapa, alafu wanunuliwe sasa hapa. Na wewe ukitaka kununuliwa, saa yako hii.